Mbali na benchi la ufundi la Yanga kuwa na mabadiliko kwenye mchezo wa dabi kati ya Wekundu wa Msimbazi Simba na Young Africa katika uwanja wa Mkapa, pia kwenye upande wa wachezaji kulikuwa na mabadiliko makubwa tofauti na awali. Kwa sasa Yanga ipo chini ya kocha mkuu Nasreddine Nabi ambaye alichukua mikoba ya Cedric Kaze ambaye katika mchezo wa kwanza wakati ubao ulisoma Yanga 1 huku Wekundu wa Msimbazi 1, yeye alikuwa kwenye benchi la ufundi. Kwenye kikosi chake alianza na Metacha Mnata, Kibwana Shomari, Yassin Mustapha, Lamine Moro, Bakari Mwamnyeto, Mukoko Tonombe, Tuisila Kisinda, Feisal Salum, Michael Sarpong, Ditram Nchimbi, Farid Mussa. Katika kikosi cha juzi ambapo waliweza kucheza Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africa, kulikuwa na mabadiliko ya wachezaji 6 ambao walianza kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza ambao ni pamoja na Metacha Mnata ambaye alisimamishwa mechi 3 kutokana na tatizo la utovu wa nidhamu, pamoja na Lamine Moro ambaye naye pia ni tatizo la nidhamu. Mustafa yeye akiwa anatibu majeraha ya nyama za paja, lakini Sarpong kwa mujibu wa ripoti ni kwamba anaumwa, huku Farid Mussa na Ditram Nchimbi wakianzia benchi. Wapi ambao walianza alikuwa ni Farouk Shikalo, Dickson Job, Zawadi Mauya, Adeus Lehe, Deus Kaseke na Yakub Sogne. Kikosi kamili cha Yanga kilikuwa namna hii: Farouk Shikalo, Kibwana, Adeyum, Job, Mwamnyeto, Mukoko, Mauya, Tuisila, Kaseke na Faisal pamoja na Yakubu. Kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba, benchi la ufundi ambalo limefanyiwa mabadiliko na Steven van der Broek alikuwa kwenye benchi la ufundi katika mchezo huo, mikoba yake ilikuwa mikononi mwa Didier Gomes, ambapo Novemba 7 kikosi kilikuwa namna hii: Aishi Salum Manula, Kapombe Shomari, Mohamed Hussein, Joash Onyango, Pascal A, Rally Bwalya, Mzamiru Yassin, John Raphael Bocco, Clatous Chota Chama na Luis Jose Miquissone. Chini ya Gomes, mabadiliko katika kikosi cha kwanza aliyo kosekana alikuwa ni Jonas Mkude, Rally Bwalya alianzia benchi na Mzamiru Yassin, na ingizo jipya katika kikosi cha kwanza mbele ya Gomes ilikuwa ni Bernard Morrison pamoja na Erasto Nyoni. Kikosi cha Simba kilikuwa namna hii katika mchezo ambao Yanga waliweza kuibuka washindi. Namba 1 alikuwa ni Aishi Salum Manula, Kapombe, Hussein Onyango, Huwawa Lwanga, Morrison, Nyoni, Boko pamoja na Chama, lakini huwezi kumsahau Luis Jose Miquissone. Mchezo huo baada ya dakika 90 ubao uliweza kusoma 0 kwa Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa Young Africa ikisoma 1 katika uwanja wa Mkapa. Hizo ni baadhi ambazo nimeweza kukujuza au takwimu ambazo katika mechi iliyokuwa ya Novemba 7 ambapo kikosi kilipangwa, lakini chini ya Didier Gomes yeye aliweza kuanza na wachezaji wake ambaye ni Aishi Salum Manula, Shomari Kapombe, Hussein, Joash Onyango, Pascal Wawa, lakini pia Lwanga, Morrison pamoja na Nyoni, lakini pia John Raphael Bocco, Chama, lakini pia Miquissone. Lakini katika upande wa Young African ambapo waliweza kuandaa kikosi ilikuwa ni Farouk Shikalo ambapo yeye ndo alikuwa kipa, Dickson Job, Zawadi Mauya, Deus Lehe, Deus Kaseke, lakini pia alikuwa ni baadhi ya wachezaji Kibwana, Adeyum Job, Mwamnyeto, Mukoko, Mauya, Tuisila, Kaseke na Faisal pamoja na Yakobo walikuwa ni katika kikosi cha Young Africa ambacho kiliweza kuandaliwa na kocha Nasreddine Nabi, lakini pia na Didier Gomes ambapo nilikwisha kukujuza kuhusiana na kikosi hicho. Kuhusiana na mchezo huo kuna makosa mengi yaliweza kufanyika, tunaweza kusema katika swala zima la upangaji wa kikosi, lakini pia tunaweza kusema katika kikosi cha Young Africa waliweza kufaidi kwa sababu waliweza kupata bao dakika mapema kabisa katika kipindi cha kwanza. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na hiki. Sisi pasina shaka wala hiana tunaweza kusoma muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter unaweza niandikia maoni yako, lakini pia kama bado hujasubscribe, karibu sana katika familia ya Extra Online TV.